Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kama fedha ipo na ninyi mpo hapo kutoka jiji na hapo kuna umbali gani? Maanake wahandisi wamwambie mkurugenzi, wahandisi wametuangusha. Kwa hiyo mwambie mkurugenzi kufika Februari kama walivyoahidi, jengo hili limekamilika. Sawa. Februari. Na msiwape extension kwa sababu mmeshawapa extension. Mliwapa extension tayari. Ilibidi iishe Novemba. Novemba wameshindwa. Februari kwa hali hii wafanye kazi usiku na mchana. Waongeze watu. Wafanye kazi usiku na mchana kwa sababu siamini kama Februari itakuwa imekwisha. Katibu mkuu fuatilia.
Tafuatia mwisho. Injinia hapa yuko wapi?
Ili tupate taarifa sahihi.
Injinia.
Hapa ni mkandarasi.
Mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi yuko wapi? Labda mwandaa, eh? Nitakiwa mkatane na Mheshimiwa Waziri huko, kuna maswali nitakiwa yajibu. Mkandarasi yuko wapi? Wewe ndio mkandarasi? Haya, sasa Mheshimiwa Waziri amefika hapa. Nitakiwa uwe na maelezo kidogo kwa nini kule kulidondoka. Umeelewa? Uwe na maelezo kidogo.
Na nimepewa nyongeza kutoka Novemba mpaka Februari.
Umepewa nyongeza
Kwa hali hii Februari mtakuwa mmemaliza.
Kumaliza.
Kuuliza mtakuwa mmemaliza, sio kufika barua. Mtakuwa bado. Angalau Machi. Angalau Machi. Kwa hiyo ni hamko serious. Unajua watu kama hawa msio mnawapa kazi tena. Kwa sababu kama umepewa kazi Novemba umalize, Novemba hujamaliza. Februari umalize, Februari hautamaliza. Mimi siamini kama utamaliza Februari.
Ni kweli mheshimiwa.
Hauna tatizo la fedha, ni kwa nini msiongeze manpower? Msiongeze wafanyakazi mkafanya kazi usiku na mchana. Ili jengo hili liishe Februari kama inavyokusudiwa. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa fedha na fedha zipo, hatuna tatizo la fedha.
Kweli mheshimiwa.
Sasa umwambie kiongozi wako, hakikisheni mmeongeza manpower.
Ndio sawa.
Mkiongeza watu, hii kazi itafanyika mara moja, Februari itaisha.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu ni mwezi mmoja.
Ni kweli.
Ndani ya mwezi mmoja mnaweza mkafanya kazi usiku na mchana mkamaliza hili jengo. Mimi nitarejea Februari. Februari ngapi? Mwishoni Februari 28.
28.
Mimi nitakuja Februari 30.
29.
29. Februari 29 nitakuwa. Yaani mwisho wa Februari. Tarehe ya mwisho ya Februari nitakuwa. Kwa hiyo hakikisheni nimemaliza. Mwambie mhusika mkuu kama wewe sio mhusika mkuu.
Ndio.
Wekeni manpower, ongezeni watendaji wafanye kazi usiku na mchana. Kwa sababu hatuna tatizo la fedha.
Ni kweli.
Na ni aibu kuona sehemu haina kero ya fedha, lakini kuna ucheleweshaji. Hakuna shida ya fedha. Kwa nini mchelewe mshindwe kumaliza? Hapo ndo najiuliza, kuna makando kando. Makampuni kama haya msio mnawapa kazi, Mheshimiwa Rais. Akishindwa kumaliza ndani ya wakati, huyu blacklist. Usimpe kazi tena. Akishindwa kumaliza ndani ya wakati, kwa sababu hii ni mara ya pili mnaongezewa mpaka Februari. Mheshimiwa Rais anataka kuona majengo haya yanahudumia watoto. Na ninyi mmekaa, fedha mnazo, mkitaka fedha mnapewa. Hakuna sababu ya kwa nini mnashindwa kumaliza. Kwa hiyo Februari 29, Mheshimiwa Rais itakuwa hapa.
Kwa sababu watasoma lakini watafanya mazoezi ambayo yatawasaidia katika kuimarisha ufahamu wao. Sasa mazoezi yanaimarisha ufahamu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kwa kuwa hakuna changamoto ya fedha, sasa hakikisheni mkandarasi anamaliza ujenzi wa uwanja.
Kwa fedha hizo alimuomba Mheshimiwa Rais na amekwisha toa nazo, baadaye mkandarasi aweze kumaliza kiwanja hiki ili watoto waweze kupata sehemu ya kucheza. Na kiwanja hiki kikamilika, Mheshimiwa Rais, kwa kiwango kizuri, maana yake hata wanafunzi kwenye shule nyingine watakuja kutumia hapa, kwa sababu sidhani kwa Dar es Salaam kama kutakuwa na shule yenye uwanja mzuri kama huu. Itakuwa ni hiyo peke yake.
Ndio.
Mheshimiwa Diwani, hongereni sana. Hongereni kwa utekelezaji wa ilani Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Rais anatekeleza hasa. Kwa hiyo niwapongeze sana, muulinde viwanja vyetu hivi, lakini usimamizi wa ujenzi, Mheshimiwa DC, simamieni. Na kama hatuna changamoto ya fedha, hatuna sababu ya kuchelewa. Mkitumia kwa haraka mkamaliza ile fedha na kila kitu kikakamilika, mnaweza mkaleta maombi mengine ambayo Mheshimiwa Rais ni msikivu, siku zote ni msikivu, ataleta tu fedha kwa ajili ya jambo lingine. Lakini mkiendelea kusubiri mkachelewa, leo mmeomba mabasi kwa ajili ya kubeba watoto, lakini haya mlionayo fedha mnayo kwenye akaunti hamjamaliza. Kwa hiyo mjitahidi, mkurugenzi wa jiji apunguze mambo mengi, aangalie haya. Haya ndio mambo ya msingi ya kuyafanya ambayo yanatufanya sisi kama serikali kuwa karibu na wananchi, kuwa karibu na chama chetu cha Mapinduzi ambacho tunatekeleza ilani yake. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa DC, simamieni na msiwaachie wakurugenzi, kwa sababu wale wako chini yenu. Wasimamieni, katibu tawala wa mkoa, wasimamieni wakurugenzi hao wote wako chini yenu, wako chini yenu. Kwa hiyo tunataka usimamizi wa fedha za serikali uzingatie yale yaliyokusudiwa. Kama kuna jengo linatakiwa kujengwa, lijengwe, liishe kwa namna iliyokusudiwa. Kama imekusudiwa Februari, basi ishe Februari. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tumekubaliana na wenzangu katibu mkuu na Wizara ya TAMISEMI kwamba sasa tukileta fedha Tutawataka wakurugenzi wasaini fomu maalum. Hiyo fomu atajikomiti mkurugenzi, mhandisi, afisa wanunuzi na afisa mipango. Lazima wajikomiti chini, watuambie kwamba kwa fedha hizi ambazo tumepokea, kwa makubaliano ya mkataba tulionao, jengo hili tutalimaliza kama ni mwezi wa 10, ni mwezi wa 10 tarehe fulani, lakini jengo hili litakwisha kwa kiwango hiki, kwa sababu imetokea tabia watu wanajenga jengo wanamaliza fedha zinakwenda fedha kusikojulikana, alafu wanaleta maombi mengine ya fedha nyingine, au wanajenga jengo tumekusudia liishe Februari, linakaa miaka miwili mitatu halijakwisha. Kipindi hiki itakuwa kigumu sana kwa utendaji wa namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa RC, tunapoleta fedha tutawaomba nyie mtusaidie kusimamia mkoa, wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa, waiteni wakurugenzi wasaini fomu maalum ya kujikomiti. Watakaposhindwa, maana tutakuwa na nafasi ya kuwashughulikia vizuri, hawatakuwa na sababu ya kukimbia. Nadhani umenielewa vizuri Mheshimiwa RC.
Ndio.
Nawashukuru sana. Basi muendelee kufanya usimamizi wa
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.